Good morning mtazamaji, karibu nikupitishe kwenye zile habari kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti mbalimbali ya hapa nyumbani Tanzania. Hii ni Ayo TV, mimi ni Bakari Chijumba na tunaanza na gazeti la Mwananchi. Kumbuka leo ni tarehe 8 ya mwezi wa 12 mwaka 2019. Gazeti la Mwananchi wenyewe anaandika ndoa zilivyogeuka pango la mauti. Habari inapatikana kwa undani kwenye ukurasa wa 3, amechambua kiundani kuhusiana na vile ambavyo ndoa zimegeuka pango la mauti. Lakini Magufuli azindua ujenzi wa daraja la kilomita 3.2 Kigongo Busisi. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Dr. Bashiru huwa anapata nafasi ya kujisikiliza, ni swali limeulizwa kwenye Siasa Jumapili. Ukurasa wa 23 umechambua kiundani. CHADEMA yamtuma Mbowe kushiriki sherehe za Uhuru Mwanza. Ukurasa wa 4 umeandika habari iko ndani. Upande wa nyuma unaandika Simba ni vicheko tu, moto umewaka Yanga, ukata wakimbiza timu challenge. Ukurasa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na huu ni upande wa nyuma wa gazeti hili la Mwananchi. Tuko na gazeti pia la Mtanzania Fikra Kinifu, wanaandika siri Mbowe kuongoza CHADEMA miaka 15, washindani wake washindwa kung'amua mambo matano anayowashindia, hoja zao za daraja kwake. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Lakini JPM wasema kodi zetu zinatufanya tuheshimike, aweka jiwe la msingi ujenzi wa daraja la 6 kwa ukubwa Afrika. Staili mpya mawaziri kukwepa kutumbuliwa. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. Al-Shabaab waua maofisa 7 wa polisi, daktari mmoja pia Kenya. Ukurasa wa 20 umeandika hivyo. Upande wa nyuma anaandika mtendaji mkuu Simba ahidi makubwa, Mama Kanumba asema kifo cha Seti ni pigo juu ya pigo. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji. Naona upande wa nyuma gazeti hili la Mtanzania. Tuna gazeti pia la Tanzania Daima, sauti ya watu. Wanaandika wiki ya hatari CCM CHADEMA, JPM ana kazi ya ziada Mwanza, Mbowe kudhibiti joto la Dar es Salaam. Ukurasa wa 4 umeandika hivyo. CHADEMA yabadiligia ardhini, lakini mama achota mamilioni hazina kwa kugushi jina la mwanae. Mara kuwa na hospitali ya mifupa ya misuli. Upande wa nyuma unaandika Yanga kimenuka, Bunju Complex ni zaidi ya Simba Day, Kilimanjaro Stars, Zanzibar Heroes karata muhimu challenge hii leo. Kurasa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji. Na upande wa nyuma gazeti hili la Tanzania Daima, sauti ya watu. Tuko gazeti pia la Mzalendo. Wanaandika jinsi moshi kutoka kwa vuta sigara unavyosababisha vifo kwa wasiovuta. Msekwa Sumaye wachambua mazito miaka 58 ya uhuru. Lakini JPM wazindua ujenzi wa daraja la kisasa Afrika Mashariki na Kati. Upande wa nyuma anaandika Kilimanjaro Stars piga hao mashemeji zetu. Zanzibar Heroes wamaliza wa Djibouti. Simba kweli kimeeleweka. Mo kumwaga bajaji na pikipiki kwa matawi. Mdogo wa Kanumba kuzikwa Dar es Salaam. Yanga kimenuka. Upande wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Mzalendo. Tuko na gazeti pia la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Wanaandika maaskofu wasema tumetoka uhuru ni kazi na sasa ni hapa kazi tu. Ukurasa 3 umeandika hivyo. Ujenzi daraja la Kigongo Busisi, JPM wasema sisi si masikini, tukiamua tunaweza. Tanzania kufaidi euro milioni 140 za ACP, lakini 628 washinda rufaa mikopo ya elimu ya juu. Upande wa nyuma anaandika Yanga mambo hovyo, Stars Zanzibar Heroes mzigoni leo. Shangwe uzinduzi uwanja wa Simba usipime, shime matumaini kibao Uganda. Mama Kanumba amshukuru Johari. Ukurasa wa 21 imeandika habari iko ndani. Upande wa mbele kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Tuko na gazeti la Dimba. Gazeti la Dimba anaandika uzinduzi uwanja wa Simba usipime, bosi mpya asema Simba ijayo ni ya kimataifa. Yanga watuliza Molinga Moro na Juma Balinya, wazawa wajitosa ukocha Msimbazi, waliotuma maombi wafikia 72. Mourinho alala mazoezini Tottenham. Yanga yanasa striker mcheka na nyavu. Pana nyuma anaandika wanaingia sokoni. Hizi hapa silaha za Lampard zitakazomaliza bilioni 400. Benzema ang'ara Madrid, pungufu ikitakata. Kurasa wa mbele ni kama unavyoonekana mtazamaji, na upande wa nyuma wa gazeti hili la Dimba. Tuko na gazeti pia la Mwanaspoti, wanaandika Yanga kimenuka lakini maajabu ya Set Bosco siku saa ile ile na Kanumba. Ukurasa wa 12, maajabu Set Bosco siku ni ile ile saa pia ile ile na Kanumba. Lakini Osem afichua kutimua viongozi. Simba yazidi kunoga, Senzo kuwa surprise, lakini Stars Kenya ni mechi ya kisasi. Msola aula TPLB, Karia apiga kijembe. Upande wa nyuma anaandika mwepesi Duncan Ferguson ampiga tatu Lampard. Upande wa mbele kama unaonekana mtazamaji, una upande wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti la Mwanaspoti Yanakamilishia upande wa magazeti ambayo tuko nayo asubuhi hii. Mtazamaji, ni kusisitiza tena kuendelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali za kijamii Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la Millard Ayo. Tembelea millardayo.com na usisite pia kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Millard Ayo.